Usichukue ile amana baada ya kupewa amana tena unapunguza ile amana unaweka mfukoni mwako. Umeaminiwa, watu wamekuamini, wewe ni kiongozi, watu wanakutegemea. Sasa wewe unapokosa kufikisha ile amana ulioambiwa, tayari umekosa nini? Al-adala, umekosa uadilifu, umekosa uaminifu. Na hii ndio vitu ambazo kwamba leo zimeua watu wengi ambao kwamba ni viongozi, wao wanaendesha mambo yao. Lazima tuendeshe mambo yetu kwa sababu tumeachiwa vitu viwili. Tumeachiwa nini? Kitabullah wa sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Huo ni mwongozo ambao kwamba tumeachiwa. Tumeachiwa Qur'ani na tumeachiwa na nani? Na mafundisho aliyokuja nayo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tutakapofuata mwongozo huyo, tutakapofuata Qur'an, kisha baada ya kufuata Qur'an tukapofuata mafundisho ambayo kwamba alikuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi tutakuwa waadilifu. Lakini tutakapokosa kufuata mambo kama haya, tutakuwa tumeenda kinyume na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu wa pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye kwamba atakuwa katika kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, washabun nashaa fi ibadati rabbi, kijana ambaye kwamba amekulia katika malezi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tuangalie vijana wako wengi, lakini kuna baadhi ya vijana ambao kwamba leo wamepotoka, hawajakuwa kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Washabun nashaa fi ibadati rabbi, kijana ambao kwamba amekulia kwa nini? Kwa ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kijana ambao kwamba ako tayari kupigania dini yake, kijana ambao kwamba hataki kuona dini yake inaharibika. Ndio Ijumaa iliyopita nilimtaja Ali radhiallahu anhu. Ali alikuwa ni sahaba, alikuwa anampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anafanya hijra kuwakimbia wale maadui, wale maadui walikuwa wamelinda mlango ya Mtume sallallahu alaihi, walikuwa na mapanga, lakini tunaambiwa Ali aliweza kujitolea akalala kwa kitanda cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kunusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam.